Kwanza nichukue fursa hii kukuthibitishia kwamba nchi unayoiongoza ambayo uliapa kuendelea kudumisha amani, usalama na utulivu wa nchi hii, nikuthibitishie kwamba nchi yako inaendelea kuwa na amani na usalama na utulivu. Masikio ya Watanzania yamechoka kusikia tuhuma dhidi ya Watanzania wenzetu zisizoisha na hivyo kuleta sintofahamu. Tuhuma hizi lazima zifike mwisho. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, katika mambo haya ya tuhuma na jinsi ulivyonielekeza, na mimi nimeapa kwamba sintakuangusha, hakika tutachukua hatua bila kumtazama mtu usoni, bila kujali sifa wala nafasi ya mtu katika maisha yake katika nchi hii. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, pale ambapo vyombo vyetu vilikuwa vimejisahau kwamba ibara ya 146 ya ilani ya CCM ukurasa wa 207 unatoa mwelekeo kwa vyombo hivi kutengeneza mikakati katika kutekeleza maagizo ambayo CCM imeiagiza serikali yake.